Kelvin na Innocent waliporudi msibani, wakawataarifu wanafamilia wote ya kuwa Juma, Haji, Nicholas na Keti wataachiliwa siku ya kesho asubuhi kwa kuwa wameshakamilisha taratibu zote za kuwapatia dhamana. Siku ya pili asubuhi ilipofika saa 12, wakati baadhi ya watu wakiwa bado wamelala msibani hapo, akiwemo Kelvin pamoja na mke wake Queen. Mara Kelvin alishtuka kutoka usingizini na kukuta kuwa Innocent ndiye anayemwamsha. Baada ya Kelvin kuamka, akanyanyuka na kusogea pembeni, alafu Innocent akamwambia, pole kwa kuamsha, ila nilitaka ujiandae haraka ili tuwahi polisi tukawatoe wale watoto wa marehemu shemeji kule, si unajua, alafu leo ni Jumatatu, kwa hiyo foleni lazima itakuwa kubwa huko barabarani. Kelvin akamjibu sawa, alafu akanawa uso na kusukutua mdomo, na ndipo wakaondoka zao kuelekea kituoni kwenda kumalizia taratibu za kupata dhamana. Hivyo Innocent ndiye aliyewatoa Haji, Juma na Nicholas, alafu Kelvin yeye alimwekea dhamana Kaseni. Baada ya hapo wakarejea msibani, ambako mara baada ya kuteremka kwenye gari na kuingia ndani ya geti, ghafla Innocent alishtuka sana mara baada ya kuwaona mke wake Sara akiwa amekumbatiwa na Chris, anambembeleza kwa kuwa analia. Hali hiyo ilimfanya Innocent kuchukia mno kiasi kwamba hata Juma, Haji na Nicholas walipomshukuru kwa kumwambia, Uncle Innocent, tunashukuru kwa kututoa polisi, Mungu akubariki sana. Yeye alitikia kwa ishara ya kutikisa kichwa bila ya kutamka chochote. Kisha Haji, Juma na Nicholas wakaondoka kuelekea ndani, huku Innocent akaenda kukaa katika kiti kimojawapo kati ya viti vingi vilivyopo kwenye moja chini ya turubai lililofungwa msibani hapo. Macho yake yote akiwa anawatazama Sara na Chris. Muda huo Keti akawa anamwambia Kelvin, Uncle Kelvin, asante kwa msaada wako. Kelvin akamjibu, Keti, kwa nini unaniita uncle? Sawa, hata kama sasa hivi mimi ni mume wa shangazi yako Queen, lakini napenda zaidi ukiniita Kelvin tu, inatosha. Keti akanyamaza kwa sekunde chache, kisha akasema kwa upole sana, Okay Kelvin, nachosema ni kwamba nashukuru kwa msaada wako. Najua bila ya wewe ningekuwa bado niko ndani kule. Yawezekana hata nisingeweza kumzika babangu. Mara Keti akadondokwa machozi, ikabidi Kelvin atoe kileso mfukoni na kumpatia Keti huku akimwambia, oh, pole Keti, usilie, nyamaza, hebu shika kileso hiki. Keti akapokea kile kileso na kujifuta machozi, lakini akajikuta kuwa hisia za maumivu ndo zinamzidi. Akawa analia huku akisema kwa uchungu sana,
Lakini siwezi kuwa ni mwenye furaha Keti mimi. Ah, babangu, babangu jamani.
Kelvin akamkumbatia Keti na kuanza kumbembeleza. Wakati huo Queen akawa anatoka ndani akiwa na glasi ya maji mkononi, ambapo ghafla alishtuka kumuona mume wake Kelvin akiwa amemkumbatia Keti. Ikabidi Queen apeleke glasi ya maji kwa kaka yake Mr. Jerry. Kisha yeye akawa amesimama anawatazama Kelvin na Keti kwa makini sana. Mr. Jerry alipomaliza kunywa maji ndipo alipoanza kusema, ujue Queen, muda unazidi kwenda na mpaka sasa hamna chochote tulichokipanga kuhusu mazishi ya Othman. Hii sio kawaida kabisa. Nadhani kwa sababu wakina Juma wamesharudi, basi tukae kikao asubuhi hii hii, au wewe unaonaje? Zikapita sekunde kadhaa bila ya Mr. Jerry kupata jibu lolote kutoka kwa Queen. Hivyo ikabidi anyanyue sura kumtazama Queen huku akisema, Queen, vipi, mbona kimya? Hapo ndipo Queen aliposhtuka kutoka kwenye kuzubaa kuwatazama Kelvin na Keti. Alafu akauliza, kaka, ulikuwa unasemaje? Mr. Jerry akasema, mdogo wangu Queen, unazubana nini msibani hapa? Sijui hayo mawazo yako unayapeleka wapi. Ujue sisi ndo familia ya Othman, eh? Sisi ndio wenye huu msiba hapa. Queen akavuta pumzi na kubaki kimya. Alafu Mr. Jerry akarudia kumwambia alichokuwa amekisema mwanzo. Na ndipo wawili hao walipoendelea kujadili swala hilo. Muda huo Haji akawa amemaliza kusalimiana na shangazi yake Sara, dada yake Zuena, pia mama yake wa kambo Mariamu. Ndipo alipoondoka kuelekea jikoni, akawakuta Gana na Tina wakiwa katika maandalizi ya kuchemsha chai. Ikabidi awasalimie na kuwauliza, eti samani, sijui mke wangu mmemwona wapi? Tina akajibu, alikuwa ameenda gorofani huko. Haji aliwashukuru na kisha akatoka pale moja kwa moja kuelekea gorofani, ambako ghafla akakutana na Silvia akiwa anatoka chumbani kwa Mariamu na marehemu Mr. Othman. Baada ya Silvia kumwona Haji, alishtuka na kusema, "Oh, wow, Haji wangu!" Alafu akamkamata mkono na kumvuta kule chumbani, kisha akafunga mlango na kumkumbatia Haji, huku Haji akawa anamtoa Silvia mwilini mwake na kumwambia, Silvia, hebu niache kwanza basi, niache bwana. Ah. Silvia akawa hataki kumwachia Haji, hivyo ilibidi Haji amsukume Silvia kwa nguvu, huku akimwambia kwa ukali, hebu niachie bwana. Hivyo mwanamke, mbona haujielewi hivyo eh? Hapa msibani, alafu unataka kuleta habari za kijinga. Kisha Haji akashika kitasa kutaka kufungua mlango, lakini Silvia alimvuta Haji na kumsukumia kitandani. Kisha yeye akafunga mlango, alafu funguo akazidumbukiza katika shidilia yake, huku akisema kwa kujiamini, naona sasa Haji unaanza kujisahau kuwa mimi ni nani kwako kwa sababu ya mke wako, si ndio eh? Haji akanyanyuka kitandani haraka na kumnyoshea kidole Silvia, huku akimwambia kwa jazba, Silvia, naomba uniheshimu. Hivi unataka mimi nijute kutembea na wewe eh? Unataka mimi nijilaumu kwa nini nilichepuka na wewe? Silvia akamjibu, utajua mwenyewe Haji, mimi ninachojali ni hisia zangu kwako. Hivi unadhani mimi nafurahi kukuona kila wakati unagandana na mke wako?
Utadhani mimi haunioni? Ghafla Silvia akamsukuma Haji kwa nguvu, akadondokea kitandani. Kisha akawahi kumkalia tumboni na kuanza kumbusu kwa lazima, huku akimpapasa mwilini. Wakati huo Haji akawa anahangaika kumtoa Silvia. Punde si punde, wote walishtuka mara baada ya kusikia mlango unagongwa na sauti ya Balkisi ikiita, Silvia, samahani, naomba nifungulie mlango, mama ameniagiza. Msibani.
Kwa nini? Ee Mungu, kwa nini umeruhusu haya yatokee? Kwa nini mimi lakini? Kwa nini mimi Mungu? Naomba usiniache peke yangu. Naomba unitie nguvu katika hili.